You walk with your friend and then mnakataa kutembea. What about God? Ambao haonekani. Hebu aliuliza rafiki yako kama unatembea na rafiki, ninatembea na wewe na saa zingine hatuelewani kwa safari. What about God? Hata mke na bwana saa zingine mnatembea, saa zingine mnakwaruzana. Amen.
Amen.
Mnakwaruzana na
Mnakwaruzana.
Nakwaruzana.
Mungu. Yaani umuone, hakuna mahali mtakutana njiani, hakuna mahali, lakini anyway lazima utembee na yeye kwa njia zake, kwa vile anataka. Amen.
Amen.
Ndio maana kufika mbinguni itakuwa ngumu sana, si rahisi. Mbinguni si kama ng'ambo. Hey, are you here?
Yes.
Mbinguni si kama wapi?
Ng'ambo.
Amerika. No. Kama Amerika pia kama kuna kuchoka, je mbinguni tachoka? Amen. And so walking with God is not a joke. It takes dedication. It takes what? Dedication. It takes sacrifice. It takes sanctification. It takes separation. It takes justification. It takes discipline. Amen.
Amen.
It takes discipline. Ndio sasa watu wengi wanasema haraka haraka nitaenda mbinguni. Hebu muulize, are you sure you will go to heaven? Simuulize. Simuulize, na ukiona kama akwambii hayuko sure au sure are you go to heaven. Unaona mpaka hata wengine hakutaki kuangalia rafiki kwa sababu you are not sure whether you will go to heaven. And the Bible makes it clear you must be assured and you must be 100% that you make to heaven by all means. By all. Hata kama utakutana na nini, hata kama ni majaribu, hata kama ni shida, hata kama ni vita, you must be sure and 100% and definitely sure that you make to heaven. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na lazima kila siku kuwe na kitu ya kukuhakikishia unaenda mbinguni.
Amen.
Lakini kama hiyo kitu hakuna, lazima utafute. Ambia jirani, lazima utafute hiyo kitu. Kama hakuna kitu kimekukumbusha hata asubuhi ya leo ukija kanisani kuna safari ya kwenda mbinguni, basi umepotelea mahali kwa msitu, na unastahili kuanza kusikia hiyo sauti na kuambia safari iko. Hallelujah.
Amen.
The journey is still there to heaven.
Mm.
This world is not our world. We are going somewhere.
Amen.
Pay Yesu makofi, glory. Hallelujah. Na ndio niliona watu wengine, kuna watu saa hii walikuwa maarufu wameenda. Kuna mmoja anaitwa nani? Wale wanasoma news na media, watu wa media.
Mbotela.
Eh? Ah, mwingine
Aga Khan.
Aga Khan. Aga Khan akishuka kwa ndege ama kwa gari, watu walikuwa wanamkimbiza pale, amekanyanga wanachota mchanga hapo. Pale anakanyanga hivi, akikanyanga hivi tu wanachota mchanga. Lakini saa hii hayupo
Hayuko.
na hajulikani hata pia pale ameenda. Wewe unajua wewe? Hajulikani pale hapo unajua?
Amen.
Kama hakuwa na Yesu, definitely ako upande ule mwingine. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa mashujaa sana, alikuwa anaitwa, aliongoza Amerika kupata ushindi, na ndio alikuja na huu msemo unasema kwamba never ever give up. Alikuwa anaitwa aje? Naona wale wanajua historia. Alikuwa anaitwa nani? Trump.
Wataka maombi wewe.
Alikuwa anasema never ever give up. Kuna huyo mtu aliongoza jeshi la Amerika kushinda Ujerumani. Ha? Hamjui Alikuwa anaitwa Churchill.
Winston Churchill.
Lakini si Churchill ule ule hapa Nairobi, ule Ndambuki, hapana.
Winston Churchill.
Alikuwa anaitwa Churchill. Amen.
Winston.
Na sasa siku moja, that man was a hero. Alikuwa shujaa.
Shujaa.
But his days of departing from this world, alionyeshwa vision ya kwenda safari refu, a long journey. Na katika hiyo safari aliona akifika, na alipofika aliulizwa maswali, ulifanya nini? Na unajua alikuwa hero, to us was a hero, lakini aliona in a long journey, and after that long journey aliulizwa maswali, ulifanya nini? Ulifanya nini? Maana hakuwa na Yesu, hakuwa ameokoka. Amen.
Amen.
So our walk with God, amen, is not an easy journey. It's a difficult one. Amen. But anyhow, the Lord our God shows us how to walk on how to be in this journey. The way is there. Amen.
Amen.
Guza mtu mwambie njia hii. Amen.
Amen.
Usistuke. Unajua nimemuuliza au sure are you whether you are going to make it in heaven. Naona watu wengine wanaogopa. Hata kama safari ni refu ama ni nzito, kuna njia. Amen.
Amen.
Na Mungu ametengeneza njia hata pale kunaonekana hakuna njia. Amen.
Amen.
Maana kila wakati Mungu anatengeneza njia pasipo njia na anaweka vizuri. Amen.
Amen.
So walk with God. Katika Biblia tumeona kwamba kuna watu walitembea na Mungu. The book of Genesis chapter 5:24 inasema, and Enoch walked with God 365 years and then he was taken. Eh? Enoch alitembea na Mungu siku 365 na Mungu akamchukua. He was raptured. Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Enoch hakukufa. Wale wanasoma Biblia, Enoch hakukufa. Alichukuliwa, he walked with God 1, 2, 3, 400 years, 200 years, 300 years, and 65, and then he was taken by God. He did not see death. Amen.
Amen.
And even also to you, I am saying to you, if you walk with God perfectly in the right way, you will never see that you will be taken. Okay. Ukitembea na Mungu kabisa, one on one on God, you'll be caught up in heaven. Utaona kifo. Hallelujah.
Amen.
Utaona
Kifo.
kifo. Inaonekana na wale watu ambao ni wenye dhambi. Watakatifu hawaoni kifo. Kwa nini? Because we are past death. We are
Past death.
You understand what I'm saying?
Yes.
We are. How do you know that? How do you know that? We are past death. Mheshimiwa, if you are in Christ, you are past In the book of John chapter 5, 24, 25.
Death.
Inasema we have already passed from death to life. We are in life. We will never see death. Those who are in Christ Jesus Christ, John chapter 8, 51. Soma. Soma, unaona nasema kwamba hutaona kifo. Kuna watu wengine wanangojea kuona kifo. Na ndio hata unashuhudia, hey, kila mtu atakufa, wewe kufa. Lakini mimi sitakufa. I'm already in life.
Amen.
Tusome John 8:51.
Inasema, amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
mtu akilishika neno langu
mtu akilishika neno langu
hataona mauti milele.
hataona mauti milele.
Amen.
Come on, simpigie Yesu makofi kwa sababu hiyo neno. Kama unashika neno la Bwana, you never see death. But I assure you, kama hutashika neno la Bwana utakutana na kifo. So Enoch walked with God and he was caught up to heaven. He did not see death. Kuna mtu mwingine alichukuliwa mbinguni. Unaona?
Eh? Elijah alienda mzima mzima. Haleluya. Alipanda kagari ya farasi. Alitoka mbinguni kakamkujia. Haleluya. Amen.
Amen.
Eh? Kagari ya nini?
Farasi.
Ya farasi, ya moto. Farasi ya kagari ya moto. Kile unaamini ndio kitakulaki. If you believe the devil, utalakiwa na shetani. Ndio unaona watu wengine wakikufa, when their times come for departing this world, unaanza wanaanza vituko. Anatupa mikono. Mateke. Enda. Wacha kukufa kama mjinga. Uza mtu mwambie wacha. Siku yako ikifika usiende kama mjinga. Simuongeleshana, unajua watu nimekuja kugundua watu watakangi kifo ikiongelewa. And that is the reality. Amen. Wengine watakufa kama wajinga, wengine watakufa kama saints, wengine watakufa kama vile vile utapatikana siku hiyo. Amen. Hallelujah. So Elijah alichukuliwa na kagari ya farasi. Amen. Na so ndio nimesema kwamba yule unaamini, kama unaamini shetani utakujiwa na malaika wa shetani. Utawaona reality, ulimwengu ule mwingine. Wakati wako wa mwisho ukifika, hii ule mtu ambaye anaitwa wewe, anaitwa nani? Ataondoka, ataona reality now reality of life. Utakujiwa either ni malaika wa shetani ama wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Gusa mtu muulize, je, wewe utachukuliwa nani? Hapo sasa ndio utashtuka. Wengine wanashtuka, wanapiga mateke, wanavunja vitu. Haleluya. Amen. Inua mkono mwesema nitakufa kama saint mtakatifu. I will go like a saint.
Go like Jesus' name.
Hallelujah. Amen. So Enoch walked with God and then he was taken and he was no more. Now we have reached where about you and the scriptures. To walk with God, you must know how to walk in scriptures, in the word of God. We are number one or number two? Those who were there last Sunday, come on, remind me. Number two.
Scriptures 1.
Yeah?
Number 1.
Number one.
Number
And we finish about number one, yes?
Number 2. Number 2.
We are in number two, you and the scripture. For you to walk with God, you must walk in the word. Scriptures are the word of God. Ili utembee na Mungu, lazima utembee na Mungu katika maandiko, katika neno, not outside the word, but in the word.
In the word.
Ili utembee na Mungu.
Amen.
Huwezi kutembea na Mungu nje ya neno la. You must walk by the scripture, by the word of God. In order for you to be in this journey or to walk with God, you must walk by the scriptures. You and the scriptures. And we said, number one, you must study and obey the scriptures daily. You must live by the word of God and proclaim it. You must study and obey the scriptures daily. Ambao ni ngumu. Na si ngumu wale ambao wameokoka. Amen. You must do what? Study and obey the scriptures daily. And you must live by the word and proclaim it. You must live by the scriptures daily and study. Kama nikiuliza, amen. Eh? Na saa hii nikiuliza kila mtu ananiambia, usione hivyo bishop, mimi hata natembeanga na Mungu sana. Ndio hata nimekuja kanisani. Coming to church does not mean that you are walking with God. Hello?
Hello.
But to walk with God, it means to obey and study the word daily. And not even studying, studying and proclaiming what the word of God says.
Unasoma, una study na hata unaambia wengine vile hiyo neno inasema. You proclaim it. You do it. Amen. You do what the word says. Amen.
Amen.
Kama nikuuliza, si mnatembea na Mungu? Kila mtu ainue mkono yule anatembea na Mungu. Na kama uko sure usiinue. Inua mkono kama unatembea na Mungu. Amen. Yes. Sasa hapa kuna challenge iko hapa. I'm passing a challenge to you, to every one of us, even to me, I'm there. Amen. In order for you to walk with God daily, you must study and do what? Study and obey and proclaim it daily.
And obey.
Wengine wangapi wamesoma neno? Hata kama ni mstari chapter 1. Hata kama ni only one chapter. Inua mkono. Na usidanganyane. Only one chapter. Usiinue mkono. Kama umesoma only one chapter of the Bible. Simuinue mikono. Sasa unaona hata mnajifanya hamsikii nauliza. Kama umestudy only one chapter ama two chapters ama anyway, kama umesoma Biblia wiki hii. Inua tu, endelea kuinua. Aha. Yes, ndugu. Wakati ulisoma what you get. Simama utuambie. Si umeinua mkono umesoma Biblia wiki hii. Yes, kumbuka kitu kimoja ulisikia kikakuingia.
Kiliniingia.
Eh?
Chenye kilikuingia.
Sema
Yaani useme kitu kimoja ulisikia kwa hiyo scripture ama hiyo neno ulisoma. Only one. Ndio ni kuonyesha watu hawako serious kwenda mbinguni. Yes?
the word of God is living and active.
Ha?
The word of God is living and active.
Ulisoma kitabu gani?
Kitabu
Ulisoma wapi? Then kama ulisoma, ulisoma wapi? I'm trying to teach. I'm teaching. I'm not condemning him.
Romans
Yeah? Romans chapter.
chapter 8,
And there is nothing. What you are saying, Koja, what you are saying is the truth. The word of God is. Can you speak it again?
living and active.
Yes, what he's saying, exactly the word of God says that. But it is not in the book of Romans. It is not in the book of, it is in the book of Hebrews. The word of God is living and is powerful and it is sharp than two-edged swords. It cuts and it divides marrows and the bones and the blood. And it is the discerner of the thoughts and the intents of men. Inasema hiyo hiyo scripture. It is in Hebrews chapter 4. Chapter 4 verse 12. Mpigeni makofi alisoma. Maana alikumbuka kitu kimoja. The word of God is living. Another one. Yes. Kile ulisoma. Na usisome saa hii uanze kunifuatia mstari hapa. Hii generation yenye janja sana. Amen. Amen. So you must study and obey and proclaim the word of God daily. Amen. And he had given the scriptures, isn't it? Huh? Si ni kweli?
Yes.
Okay, number 2 inafanana na hiyo tu. Number 2, you and the scriptures. In your walk with God, you and the scriptures. Number 2, you must memorize the word of God. Let it dwell in your heart and life all day, every day in your life. Umeelewa? Nirudie tena.
Yes.
You must memorize. Huh? Memorize the word of God Let it dwell in your mind richly and in your heart every day. Let the word of God dwell in you richly. Colossians chapter 3 verse 16. Lambo tusomee Colossians chapter 3:16 inasema, and let the word of God dwell in your heart richly. Amen.
Amen.
So that you may have wisdom, I mean wisdom, knowledge and understanding. Amen. In the power that is in the word of God. Yes.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno la Kristo. Unasikia? Unasikia si kwa uchache. Come on, come again.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno la Kristo na likae ndani yenu kwa wingi, si kwa uchache.
Yes, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
Katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo
na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Okay. Amen.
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 Neno la Kristo zikae ndani yetu kwa
Kwa wingi.
Kwa wingi.
lakini saa hii hebu niwaulize, ile imekaa kwa wingi ni nini?
TikTok.
TikTok, si ndio?
Social media.
Social media na Kasongo, si ndio?
Mm.
Si ni kweli hiyo ndio iko kwa wingi, na abduction. What else? Na vile uchumi kwamba
Taxes.
Na taxes. Unajua taxes haijaanza saa hii, na nilikwambie sisi uchumi wa wale watu wa Mungu, uchumi wetu si wa dunia hii. Amen.
Amen.
Don't you understand if hata kama hakunyeshi you can still eat and drink. Am I right?
Mm.
Eh?
Mm. True.
Sinawauliza.
Yes.
Si wana wa Israeli walitoka Misri wakiwa wakafika jangwani. Jangwani kulikuwa kuna mea kitu, mheshimiwa? Eh?
Mm.
Hata hakukuwa kunanyesha, baada saa hii hakunyeshangi.
Mm.
Lakini the Bible records that they ate and they drank. Walikunywa na wakala. Hallelujah.
Amen.
Wapi? So uchumi wao ulikuwa wapi? Eh?
Kwa Mungu.
Mniambie.
Kwa Mungu.
Ndio naona watu wengine kama wanasiasa wanatuharibia wakati wakisema nitakuja niwatengenezee, na hawako kwa Mungu. Hawako kwa ukweli, hawako kwa Mungu, ati nitawatengenezea.
Kwa Mungu.
Na huyu mtu hata hajui vile uchumi inatengenezwa, maana amtegemea mwanadamu amelaani.
Nadhani.
You know, unajua tulikuwa tunafikiria Ruto atatutengenezea uchumi. Bottom up, bottom up.
Kutoka hapa chini kwenda juu.
Toka chini mpaka kwenda juu, mama mboga ainuke. Eh? Hello?
Hello.
Si ni kweli?
Mm.
Lakini sasa hawa watu hawajui uchumi ni ya nani. Uchumi ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Na kama wewe uko na Mungu, uchumi yako haiwezi kuharibika. Hata kama vitu vitaharibika, hata kama misingi ya dunia itaharibika, uchumi wako utabaki kuwa umesimama. Mpe Yesu makofi, haleluya. Kama unaamini, haleluya. Amen. Uchumi wako utakuwa. Na hiyo kitu hata imetabiriwa leo, imetabiriwa siku za mwisho. When you read Revelation chapter 6. Hallelujah.
Amen.
Usisome saa hii, utaenda kusoma. That is your study. What is happening today was prophesied many years. Revelation chapter 6. Nasema na kwa malaika alipofungua muhuri wa kwanza kuna kitu kilitendeka. Muhuri wa tatu, wa nne. Amen. Wa nne ndio kulionekana mtu ambao akiwa na scale, ile ratili ya kupima. Amen. Ratili ya kupima.
Ya kupima.
Alipofungua muhuri ya saba, I mean ya nne, kulionekana farasi. Eh? Is it?
Yes.
Am I misquoting? Ni muhuri wa nne. Pale kuna uchumi. Amen. Inataja uchumi.
Yes.
Scale, pale kuna kitu ya kupima. Ni ngapi?
Muhuri wa tatu.
Muhuri wa tatu. Alipofungua muhuri ya tatu, kulionekana mtu amepanda farasi na ameshika mizani mkononi akipima. Amen.
Akisema sasa mshahara wa siku moja utakuwa tu ni chakula ya siku moja peke yake.
Yes.
Is that not what is happening today? Eh? Hata saa zingine haito ile malipo unalipwa per day haitoshi kuwa budget yako ya kila siku.
Yes.
Fanya mahesabu tujue uchumi uko na Mungu.
Yes.
Hebu wasomee wasikie. Revelation chapter 6 verse 3.
Verse iko verse 5.
Verse 5, yes.
Inasema, na alipoifungua muhuri ya tatu,
Na alipofungua muhuri ya tatu,
nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema,
nikasikia yule mwenye wa watatu wenye uhai akisema,
njoo. Nikaona natazama farasi mweusi.
Na nikaona nikatazama farasi mweusi. Ule farasi tuko naye tumepanda saa hii ni mweusi. Ule farasi yako ni mweusi.
Mweusi.
Na huyu anamaanisha mambo si rahisi.
Rahisi.
Uchumi ni Mungu atauchukua mwenyewe, kwa maana farasi mwenyewe ni si mwaje mwiu.
Mweusi.
Semeni mweusi.
Mweusi.
Yes.
Na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Na yeye aliyempanda huyo farasi huyo mweusi ako na kithimi cha ukuthimia withimiwa biu.
Aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Yes.
Ndukinde mundu umwe withimiwa biu utathimiwa. Na ndio maana mnasikia tumethimiwa, tumekawa, ni maandiko inatimia.
Yes.
Mmekawa yeye. Hata mwingine akikuja muta hii kwa sababu farasi yule yako ni mweusi.
Yes.
Yes.
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia.
Kibaba cha ngano kwa nusu rupia.
Rupia.
Kibaba cha mtu kwa shilingi lotho kumeiye.
Yes.
Kibaba ile ya gorogoro ya mbili. Ile mshahara unalipwa kwa siku ndio utanunua hiyo gorogoro ya kilo 2. Na ije mfuko, acha vile wengine wanasema pesa mfukoni, hii nini mezani. Hakuna. Amen. Ni hapa tutegemee nani?
Mungu.
Hello.
Hello.
Yes.
Na vibaba vya sayari kwa nusu rupia.
Na vibaba vya sayari kwa nusu rupia. Hiyo ni mahesabu ya siku hiyo. Amen.
Yes. Wala usiyadhuru mafuta wala divai.
Wala usidhuru mafuta na divai. Mafuta na divai ni watu wa Mungu. Uchumi wetu hautakuwa tampered with. Hallelujah. Tungepigia Yesu makofi hapo. Uchumi wako wala mafuta na divai usidhuru. Ni wale ambao wana mafuta ya Mungu.
Amen.
Wale watu ambao ni walokole, wale watu wameokoka. Uchumi yako, as long as you are faithful, it will not be tampered by anybody. Hata mtu akijaribu kuiba, atarudisha mara nne kama Zakayo. Ni Zakayo ni nani? Ni alirudisha mara ngapi?
Eh, mara nne.
Alikuwa ameiba sana. Haleluya. Inua mkono mmoja sema Baba kwa jina la Yesu Kristo.
Baba,
Inua mkono sema Baba kwa jina la Yesu Kristo.
Baba kwa
Walioiba watarudisha mara nne katika nchi ya Kenya.
walioiba.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Rudishiwa uchumi wako.
Amen.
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 Si ndio?
Eh,
Wale wanaotembea na Mungu.
na Mungu.
So you must memorize the word of God and let it dwell in your heart and your life richly. Amen.
Amen.
Na ukifanya hivyo mambo yako itakuwa sawa na utakuwa umetembea na Mungu. Amen. Can I give you scriptures? Na niwapatie maandiko. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Psalms 119 verse 11. Somebody read Psalms 119 verse 11, then Jeremiah 15:16. Hallelujah. Psalms 119 verse 11 and Jeremiah 15 verse 16.
Psalm.
19:11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Yes. Yes.
So you must memorize and keep the word. And the word of God will dwell in you richly for you to continue to walk with God and not sinning. Amen. Ili dawa ya kukosa kutenda dhambi. Amen. Hello.
Hello.
Look at me. Ambia jirani dawa.
Dawa.
Dunia na jirani mwe dawa ya kutotenda dhambi
Dawa ya kutotenda dhambi ni kuweka neno la Mungu ndani yako.
ni kuweka neno la Mungu ndani yako. Unaona watu, mtu ni Mkristo lakini ameokoka, lakini kwa sababu hana neno ana keep on sinning, sinning. You keep on sinning daily because in you there is nothing. Hakuna neno, kuna maneno.
Neno.
Gusa mtu mwambie kutoka leo ondoa maneno,
Kutoka leo ondoa maneno.
weka neno.
Weka neno.
Amen. Soma hiyo ingine, Jeremiah 15, umesema 15?
Yes.
15, 16.
15, 16. Yes.
15:16 inasema, maneno yako yalionekana nami nikayala.
Maneno yako, unaona saa zingine unakula neno la Mungu, maneno yako yalionekana nami nikayala.
Yes. Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
Na maneno yako ilikuwa ni furaha kwangu
na shangwe ya moyo wangu,
na shangwe ya moyo wangu.
maana nimeitwa kwa jina lako, Ee Bwana Mungu wa majeshi.
Amen. Can you come again? Nataka ingie usikie vile Jeremiah anasema about the word of God.
Maneno yako yalionekana.
Maneno yako yalionekana. Yani it means Jeremiah aliona maneno ya Mungu, neno la Mungu aliona. Kuna watu hata hawajui, hawaoni, hawasikii, hawaoni.
Yes.
Unaona? Are we together?
Ndiyo.
Kuna watu hata hawaoni hiyo neno na hata hawajui na waitambui. Lakini Jeremiah anasema maneno.
Maneno yako yalionekana nami nikayala.
Na hey, kumbe neno la Mungu linakula. Niliona hii maneno na nikakula. Yes.
Ndiyo. Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
Na maneno yako kama neno lako lilikuwa furaha kwangu.
na shangwe ya moyo wangu,
Na shangwe ya moyo wangu.
maana nimeitwa kwa jina lako, Ee Bwana wa majeshi.
Amen. Amen. Can we read another scripture and then we finish about that? I will give on that one point and then it is done for today. Amen. Can we go Second Corinthians chapter 2:17. Chapter 2:17. It talks about the word, memorizing about the word of God, and then you'll be able to walk with God in your life. Second Corinthians chapter 2:17. 2:17, come on. Second Corinthians chapter 2:17. Who is reading for us? I read for you. Mwasome.
Yes.
For we are not as men which corrupt the word of God, but as of the sincerity, but as of God, in the sight of God, speak we in Christ. For we are not as men which corrupt the word of God. Maana kuna watu wamecorrupt the word of God. Si ndio?
Yes.
Si kuna watu wamecorrupt the word?
Yes.
Eh?
Yes.
Sasa ninaongea na akina nani? Si kuna watu wamecorrupt the word of God?
Ndiyo.
Hata kuna watu wamecorrupt the word of God wakakudanganya. Si ndio?
Ndiyo.
Yes.
Hata kuna watu hata wamedanganya.
Yes.
Umepewa chumvi na tomafuta, enda ukatupe, huyo ni uchawi.
Na stika.
That is corruption.
Na stika nauza.
Tufungie mkono hivi tu. Kama una mafuta nyumbani, funga mkono tu. Hivyo mkono tu kama una mafuta nyumbani na ukikataa kunywa nitajua una mafuta nyumbani. Hallelujah. Mafuta si yako, mafuta ni ya kuhani. Amen.
Mafuta ni ya kuhani. Hii inakaa kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Haistahili kukaa kwa kibeti yako. Kama iko kwa kibeti yako, wewe si priest. Am I talking the truth? Am I speaking the truth?
Yes.
Mafuta inakaa wapi?
Pale.
Na inakaa na nani?
Na kuhani.
Sasa hebu uliza kama karibu na wewe, wewe ni kuhani wa wapi ama ni shetani?
Wewe ni kuhani wa wapi ama ni shetani?
Na ndio mganga, ukienda kwa mganga ndio anakupatianga ka kitu ya kuwe.
Ya kuweka.
Mungu wetu si wa kuwekwa kwa mfuko.
Amen. Yes. Kweli.
Mungu wetu si wa kuwekwa kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Hawezi potea. God is everywhere. Kama miguu yake imekanyaga na mbinguni huko ndio umeweka kiti chake, na hapa duniani ndio stool ya kukanyangia. Utamweka wapi?
Kwa mfuko.
Hello?
Hello.
Hii hata hii ni nastahili kukuhudumia nayo hapa. Si nikupatie ubebe. Mheshimiwa nini na huyu? Am I speaking?
Yes.
That is watu wengine wamecorrupt the world. Wamecorrupt?
The world.
Na watu nao wanakimbia huko. Where there is corruption. Corruption haijaanza saa hii.
Kitambaa, uzi, chumvi,
Chumvi,
kifagio, mawe ya Goliath,
kifagio, mawe ya kuua Goliath.
Kitambaa. Kitambaa.
Na kitambaa.
Kifagio ya kufagia mapepo.
Sasa sikia. If you want to go to heaven and continue walking with God, you must not corrupt the world.
hata maji.
Amen. Na Biblia inasema kwamba wale wamecorrupt. Kucorrupt unajua ni kufanya nini? Ni kuongezea ama kutoa. Kuongezea na kutoa.
Kutoa.
Biblia inasema kwamba wale wanaongezea watafanya nini?
Watapunguziwa. Watapunguziwa katika mtu wa uzima.
Wale wanaongeza watapata nini? Ndabu wasomee 22 22:18.
18.
Revelation 22:18. Wale wanaongeza, sikia vile wanafanya.
Namshuhudia kila
Waambie kitabu. Unajua wengine wako na Biblia lakini hawasomangi.
Revelation chapter 22 verse 18.
Tusome.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu asikia maneno ya kitabu cha unabii huyu.
Mtu yeyote akiyaongeza,
Mtu yoyote akiyaongeza,
Mungu atamuongezea hayo mapigo.
Mungu atakuongezea mapigo. Na ndio maana saa hii mapigo ni mingi, wale wanaongeza mapigo iko njiani. Gusa mtu mwambie mapigo iko njiani.
Mapigo iko njiani.
Mapigo hii maana neno la Mungu, nobody can change the word of God.
Iko njiani.
It remains, it is sanctified 7 times in heaven.
Amen.
Na amini, kuna mahali inasema neno la Mungu ni nini? It's what? Is it tried? Tried 7 times. And iko zaidi ya vile Mungu alivyo, iko zaidi ya neno lake. I mean jina yake.
Yes.
The word of God is beyond his name.
Yes.
God has exalted his word more than his name.
Eh?
God has exalted the word more than his name.
Psalms 138.
Psalm 138.
138.
The Lord has exalted his word more than his name.
His name.
His name.
Yaani neno limeinuliwa kuliko hata jina la Mungu. And nobody can corrupt it.
Yes.
But Yesu sadaka ya makofi. Hallelujah. Nobody can corrupt the word. Maana limeinuliwa kuliko vitu vyote.
Yes.
Amen.
Amen.
Soma, soma alafu tusimame.
Kizungu ndio inasoma vizuri.
Kizungu ndio inasoma vizuri.
Psalms 138
Psalms 138 verse 2.
verse 2.
Tusimame kwa miguu yetu anaposoma hiyo neno. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Yes.
I will praise your name with my whole heart.
Which one are you reading? 138 verse 2.
Verse 2. I will worship toward your holy temple and praise your name for your loving kindness and your truth, for you have Magnify your word above all your name.
You have magnified your word above your name. Mungu amelitukuza jina lake kuliko jina yake. Katika jina la Yesu Kristo. So, ili ukatembee na Mungu, lazima neno la Mungu uwe makini na neno la Mungu. Haleluya. Lazima uwe makini na neno la Mungu. Sasa nataka uzungumze, mwambie Bwana nisaidie pale ambao nimeenda kombo, nimekaa kombo, pale ambao sielewi neno lako, ukanisaidie. Hata kuna mahali pengine umekosea, umecorrupt the word. Mwambie Mungu akusamehe. Fungua kinywa chako, wacha kunyamaza. Lako shepelebekato ruzia. Bwana, mara nyingi tuna corrupt your word. Help us. Mwambie Bwana akusaidie uchukue neno lake serious, ili ukaweze kutembea na yeye kwa njia inayostahili. Baba, tunatubu, hata tunatubu kwa ajili ya nchi yetu. Oh my Father, we have walked in the ways that not according to your word. Oh God, help us in the name of Jesus Christ. Bwana tusaidie, saidia kila mmoja wetu. Baba, tusaidie kanisa, saidia roho.